I have a question to question. I have a question I need you people to answer me. If I may ask, where hii nguvu yote Stela anapata wapi? Is there someone behind it? Ndolo an mazuri, mmetumia yule mama mkapata mama mazuri. Sasa tafuteni njia yule mama patikane, asiuliwe. Manake hii ya Stela imekuwa too much. Ya Stela imekuwa too much. Sasa unataka kuniambia huyo Stela ako worse kuliko Ndolo venye alikuwa, na Ndolo ndiye aliacha hiyo kazi. Ako worse kushinda Mama Sifuna, na yeye bila hiyo ako worse kushinda Mama Malindi ambaye alikufa. Ako worse kushinda Amos. Huyu Stela huyu, mbona mnacheza na huyu mama Tom? How do you allow that woman to insult you in front of camera? Why do you allow that woman to insult you? Mbona huyu mama anacheza serikali na unamsikia tu? Anatusi serikali na unamuona. Ako na nguvu na energy ya kuongelelea DCI. Hadi ako na silaha mbele ya kamera na unamuona. Huyu hata kwenda line ngapi? Line 20, line 30. Ati nasema haizi patikana. Omera my friend, kama uko hapa Kenya unasema sijui wewe ni gaidi huwezi patikana, utapatikana tu. Hata yule anajiita genge, genge wewe utajipatikana, utapatikana. Hao watu walikuwa wanasema Dave anatumia domba. Na genge linatumia domba. How did this guy manage to go with Senior Dave's car? Immediately Senior Dave analeta ndugu yake, yeye na Fred. Immediately yule ndugu yake analetwa, ndiye akachomoka na car. How did this guy alimanage kuenda na hiyo gari? That was not my topic. My topic was Stela. Huyu mama wa Stela huyu amejua vizuri business ambayo mtoto yake anafanya. Huyu mama anafaa atafutwe, achinjwe first, ama mtoto yake ashikwe, atafutwe mama yake pia aletwe hapo, na kila mtu sasa aone venye mama yake anafacilitiwa. Manake huyu Stela yani anajigamba, anaonekana kama haizi patikana dunia hii. Yani anatisha hadi Tom. Hey, Tom, don't give a fuck with this girl. Don't give a fuck with this woman. Huyu Stela, kuna mtu ako behind. Kuna mtu ako nyuma yake ambaye anampea fitina. Maana yake nguvu hii ya kuongelelea Tom, na Tom mtu ambayo anafanya kwa government ni police officer na DCI na anamthreaten hivyo. Do you think alafu ako na ujasiri ya kushoot video alafu anatumia mazuri? Surely. Ay, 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 ay. Alafu ako na hadi na akili ya kurecruit wafanyakazi wake. Surely. Hapana. This is too much. This is too much in this country. Vitu ambazo zinafanyika hii dunia. Wengine nilikuwa nasema, walikuwa wanauliza kwani hizi vitu unasema serikali wanaona tu. Hao maserikali, hao wengine ndio wako kwa hizi mabiashara. Nini unasema serikali anaona? Na yule OCS ni serikali, naona business anafanya. Si unaona ile business anafanya na yeye ni OCS. Sasa wewe sema na serikali anaona. Huyu ni OCS anafanya business kama hiyo. Mimi hata ile wakati mungeanza kutafuta OCS mfunge kwanza. Vitu kama hizo asingefika huko. Sasa hii the Their aim was to kidnap Senior Dave. And they managed it. But I know Dave bado atatoka hapo kwa mkono yao. My good fans, let's pray for Senior Dave wherever he is. Let's pray for Stana. I don't know where Stana is. I'm going to check where they found Stana ama Haula. Don't forget to subscribe this YouTube channel. Bye bye, and let's meet to the next episode.